Ni Jumanne ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2019, tukiwa katika shule ya sekondari Vingunguti, ambapo Mheshimiwa diwani na naibu meya wa manispaa ya Ilala amekuja kukabidhi mifuko ya simenti 100 kwa ajili ya ukarabati wa shule. Tupo na Mheshimiwa diwani hapa katika zoezi zima la kukabidhi mifuko ya simenti. Mheshimiwa, hongera na asante kwa kazi nzuri kwanza.
Asante, na mimi nashukuru sana MOKO TV kwa kuweza kuja kututembelea.
Naam, na tulitaka japo kidogo uelezee hili swala, changamoto nzima na zoezi zima mpaka kukamilika kwake kwanza.
Asante. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kitendo chake cha kuthubutu cha kuiweka elimu ni bure. Kwa hiyo elimu bure hii imeleta changamoto kubwa. Changamoto kubwa kwa Vingunguti, tumefaulisha watoto zaidi ya 800 na shule yetu imepokea watoto zaidi ya 220. Kwa hiyo kuna uchakavu wa madarasa. Nilivyofanya ziara nikaona hiyo hali. Kwa hiyo nikazungumza na rafiki yangu mkubwa anaitwa Bwana Robert Rwezahura ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Brothers Academy. Yeye akaweza kunisaidia mifuko takriban 100 na leo hii tumewakabidhi walimu wao kwa ajili ya kukarabati mifuko. Na hii ni programu yetu ni ya kuondoa zero katika shule ya msingi, katika shule ya sekondari ya Vingunguti. Nia na madhumuni kuboresha shule zetu hizi, lakini tumeanzia kwenye shule za msingi, hivi sasa tumehamia kwenye shule ya sekondari. Kwa hiyo natumaini kabisa Vingunguti ijayo itakuwa nyingine kabisa. Kwa hiyo jukumu kubwa ambalo lipo, lazima tutengeneze timu yetu ya watu watatu, kuanzia mwalimu, mwanafunzi na wazazi. Kwa hiyo walimu sasa hivi washajitoa kwa vizuri, na wanafunzi nimeweza kuzungumza nao, na vile vile kwenye mikutano yangu ya wananchi nitaweza kuwazungumza na walezi au wazazi namna kuwasimamia watoto wao katika masomo. Kwa sababu rais ameshatusaidia kuhusu swala la elimu. Sasa sio tena rais aje awaamshe watoto shule kwamba asubuhi waamke mapema kuja shule. Hilo ni jukumu la wazazi. Na jukumu lingine kuhakikisha mahitaji madogo madogo ambayo mzazi inabidi ampe mwanafunzi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunaifanya hivi sasa ya kunyanyua kiwango cha elimu katika shule zetu za Vingunguti, hususan kwenye elimu ya sekondari. Yeah.
Asante mheshimiwa, mimi sina maswali mengi kwa hayo, nashukuru sana na nikutakie kazi njema. Mungu abariki sana. Asante sana. Tukio la mheshimiwa diwani wa kata ya Vingunguti Kumbilamoto akikabidhi mifuko ya simenti. Mama, kuna chochote ambacho unahitaji kutueleza kwa tukio hili la leo?
Asante ndugu mtangazaji, tukio la leo ni ya aina yake kwamba mheshimiwa anajitoa kutafuta wadau na kuleta mifuko. Hivi leo ametukabidhi mifuko 100 ya cement ambayo ukiangalia shule yetu ina mashimo, matope imetoboka huko chini, sakafu si nzuri. Kwa tunaanzia na ukarabati. Tuna karabati hayo madarasa, tutapaka na rangi ili yawe mapya. Na pia kwa mwakani tumebajetia kwa ajili ya kuongeza sakafu moja kule juu. Kama mlivyoona watoto ni wengi sana, kwa madarasa hayatoshi. Kwa tumebajetia kwa ajili ya shule hii kwa milioni 150 kwa ajili ya kuongeza sakafu kule juu nyingine ili watoto wote waje mchana. Kwa hiyo ni tukio la aina yake. Kama waheshimiwa wengi wakiwa wanafanya hivi ingetusaidia sana kwamba kwenye kata zao waangalie shule zao, pale ambapo pana mapungufu, kama ni simenti, kama ni ukarabati wafanye, kama ni rangi wapake, kama ni pale ambapo madarasa pungufu wachangie. Lakini kwa ujumla ni kwamba kwa halmashauri ya Ilala, mkurugenzi tunamshukuru sana kwa jitihada aliyojitoa kwamba mwaka tumepokea watoto 21,400 form 1 2. Kwa tuna upungufu wa madarasa 250, lakini tuna mpango wa kujenga madarasa 127 kwa mkuu wa wilaya na jitihada zao, hivyo wanajiandaa kutafuta wadau ili waweze kutuchangia. Tayari milioni 800 zimetoka, madarasa ya tumeanza kujenga ya awamu ya kwanza. Awamu ya pili tumetenga milioni 900 ambayo nayo ndio tunaingiza kwenye akaunti za shule, tunasubiri allocation. Kwa hiyo tukio ni la aina yake, tunawaomba wadau wengine na waheshimiwa wengine waone mfano wake waweze kuiga ili wajali shule zao na watoto wao na wananchi wao wanakokaa. Kama wote watafanya hivi, changamoto zitapungua sana. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Kumbilamoto kwa hilo, na tunaomba aendelee. Tunajua ameanza shule za msingi, lakini sasa amekuja sekondari kwetu pia. Tunamshukuru sana kwa jitihada zake.
Sawa sawa. Na kuna changamoto pia nyingine katika kiwango cha elimu, inaonekana elimu ya Vingunguti ipo chini kiasi fulani. Hili litaleta mabadiliko gani kwa wanafunzi kiujumla?
Kwa kweli hii italeta mabadiliko kwa sababu hivi tunasimamia hapa tarehe 25 Maafisa wenzangu walikuwepo hapa wanakagua ufundishaji na mahudhurio ya walimu na wanafunzi, kwa bana kwamba kila mmoja atimize wajibu wake, na sio hiyo tarehe 25 kila mwezi watakuwa wanakuja kuangalia mwalimu anatoa mazoezi mangapi, mahudhurio yake yakoje, na watoto yakoje, na kila mwalimu na amepewa wanafunzi wa kuwalea ambao anawafuatilia. Tunaamini sasa sakafu zikiwa safi, watoto wakiingia madarasani safi, tukaongeza kwa madarasa wote wakaingia asubuhi, taaluma itabadilika. Kama unafahamu, mwaka jana tulikuwa na shule zetu mbili za mwisho kabisa, mwaka juzi kitaifa, Nyeburu na Furaha. Lakini kutoka na jitihada ambayo tumejipanga kama idara na walimu, tumetoka huko, hatuko tena. Na jitihada tunaendelea tena, hatutaki kurudi huko tena. Kwa tumeanza tunasimamia kwa kushikamana na walimu na idara ili tuweze kutoka huko. Na hata Vingunguti hii hali ambao wako chini watatoka tu. Tutaendelea, tuna maana tunajenga kambi, ni kama kambi. Mlezi kila wiki atakuja hapa kuangalia. Kama ni mwalimu atimizi wajibu wake tunambana. Kama ni mkuu wa shule atimizi wajibu wake tunambana. Kama ni mwanafunzi yeye na mzazi wake tunawaita watuambie kwa nini. Na tuliwaambia kwamba yule ambaye atakuwa hasomi au ni mtoro hatutamsajili kwenye mtihani ya kidato cha pili na cha nne mpaka tuone amebadilika, ana mahudhurio chanya. Hapo ndio tutamsajili.
Nipo na msaidizi wa mkuu wa shule na ana machache kuongea kuhusu swala hili la Mheshimiwa diwani kukabidhi mifuko ya simenti. Karibu mheshimiwa.
Kipekee kwanza nimshukuru Mungu kwa zoezi zima na pia nimshukuru Mheshimiwa Diwani kwa zoezi zima la kuletea mifuko ya simenti. Ni hali dhahiri kwamba ameonyesha kwamba anaona umuhimu wa elimu na anathamini watoto, kwani tunasema elimu ni ufunguo wa maisha. Hivyo ameona mazingira ya shule yetu ambayo ipo katika kata yake, hivyo ameamua kuchukua juhudi ya kuleta mifuko kwa ajili ya kukarabati shule, kwa ajili ya kukarabati madarasa na kuwekeza elimu kwa ujumla kwa watoto ambao waishio Vingunguti na wengine ambao wanaotoka mbali.
Sasa wito wako sasa kwa wazazi na wanafunzi ni upi kwa sasa?
Kiujumla, wito kwa wazazi ni kwamba wazazi kama wazazi wana jukumu kubwa sana. Jukumu sio la walimu tu kuwalea. Wazazi nao wana jukumu kubwa sana kwa ajili ya kuwahimiza watoto wajitume, wathamini elimu. Kwani hata tunaona juhudi za Mheshimiwa Diwani za kuamua kuleta mifuko ya simenti, hivyo ameona uthamini wa elimu kwa watoto. Hivyo na wazazi kuwaomba kwamba na wao wajitahidi kuwatuma watoto wao waje shuleni, kwani imeonekana shuleni utoro wa rejareja wa wanafunzi, wanafunzi wana matatizo ya aina mbalimbali ambao wakati mwingine unaweza ukajikuta mwalimu unashindwa kuyafahamu au ukaweza kuyafahamu. Lakini kikubwa ni kumtaka tu mzazi na yeye hachukue jukumu ya kuona kwamba mtoto kama mtoto anahitaji kwenda shule, kwani hakuna lolote linalofanyika bila kuwa na elimu hapa duniani.
Asante sana mwalimu, na Mungu awabariki, kazi njema sana. Tukiwa tumemaliza zoezi zima la Mheshimiwa Diwani Omari Kumbilamoto kukabidhi mifuko ya simenti katika shule ya sekondari ya Vingunguti, hatuna mengi zaidi ya hayo. Mtangazaji wako ni mimi Ahmed Shabani, na nyuma ya kamera anayesababisha niendelee kufanya vizuri kila siku ni Mizengo Peter Bunga. Asante kwa kuendelea kuangalia MOKO TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu. Vile vile kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Asante na siku njema.